Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ndichokipata ni kuhusiana na huyu mwanadada anaenda kwa jina la Rita Nobody. Rita aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz miaka kadhaa iliyopita, ambapo tunaona penzi lao lilikuwa ni la kificho kidogo, lakini kwa mujibu wa Rita tunaona alivujisha video kupitia social media na tunaona kuna video zikimwonyesha Diamond akiwa chumbani pamoja na Rita wakiwa wanafanya yao, wakiwa na enjoy, wanacheka pamoja na vitu kama hivyo, na of course zile video zilimwonyesha hakika Diamond alikuwa na mahusiano na Rita, lakini kwa baadaye tunaona mambo yakabadilika, au sio? Inasemekana kwamba kitu kinachoonekana ni kwamba kulikuwa kuna ugomvi kati ya Rita pamoja na Zuchu, na ugomvi huo ni kuhusiana na Diamond. Maanake ni kwamba inasemekana kwamba Simba bado akawa ana mahusiano na yule mwanadada na akawa na proof na message, voice note, akiwa na chat na huyu na akiwa anaongea na Ricardo Momo, ano, akiwa anaongea na Santos kuhusiana na kuita na Diamond kwenye hoteli na hapa na pale. Sasa taarifa niliyoipata sasa hivi ni kuhusiana na huyu Rita, inasemekana kwamba anaolewa na tajiri ama mfanyabiashara kitu kama hicho, na jamaa huyu inasemekana kwamba anatokea kule South Africa, na inasemekana kwamba huyu jamaa tayari ameshatoa mahari na ameshatoa kila kitu, au sio? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba atakuja kuolewa. Kwa zile process za awali za kutoa posa, barua, mablanketi ya mama, mkaja wa mama nini, vyote jamaa ameshatoa, na huyu mwamba inasemekana kwamba anatokea kule South Africa, au vipi bana? Na taarifa hiyo nimeipata kupitia vyanzo vyangu vya habari. Inasemekana kwamba huyu mwamba yuko karibu sana na Rita, au sio? Na kimsingi anatokea kule South Africa. Sasa basi ni kwamba Maimartha akaposti kitu akasema alikuwa girlfriend wa Diamond anaolewa na mwanaume kutoka Afrika ya Kusini. Jamaa akamaliza mahari yote mpaka mablanketi ya bibi. Unaambiwa siku hiyo ya mahari zilichinjwa mbuzi na majirani wakala na kusaza, au vipi bana? Yani manake ni kwamba tayari zile process za awali zote ambazo alikuwa anatakiwa azilipe mwamba tayari zote ameshazilipa. Kwa hiyo maanake ni kwamba watu wameshakula ubwabwa tayari kijijini, bibi ameshapewa mablanketi yake, mbuzi zimechinjwa za kutosha. Kwa hiyo jamaa tayari mzigo anauchukua na tayari kila kitu, manake mwanamke wa Kiafrika ama tamaduni za Kiafrika, mwanamke tayari akishatolewa mahari tayari huyo ni mali ya mwanaume. Kwa hiyo aliyemtolea mahari tayari inakuwa ni mali yake. Kwa hiyo sasa hivi inasemekana kwamba tayari mwanadada Rita sasa hivi anaenda kuolewa huko South Africa. Sasa basi watu wakaja wakaandika Mai apewe tuzo kwa sababu kwa hii taarifa ambayo tunaiona ni taarifa nzuri sana. Mai, unapata wapi namba? Wanakukatia hadi simu, ila story inaendelea, ila Mai ni hatari. Manake alimpigia Rita simu na kumuuliza kinachoendelea, lakini kimsingi simu haikuendelea bali Rita akaamua kukata simu. Mai umetisha sana. Sasa hivi kila mtu akiwasha data anamtafuta Mai wa TV kuona kuna jipya gani mjini. Mbona wa Diamond kakaangu ana kazi kubwa, au sio? Maanake ana kazi mradi tu amkwaze Zuchu. Ulimjua kwa sababu ya Mungu jamani, kwa hiyo akubali tu. Hata hivyo huyo Dai ni mume wa taifa, pisi zote za mjini kashaitembeza. Maanake ni kwamba ameshakuwa kama jalala la taifa, maanake mahusiano mengi yamehusisha sana Diamond. Eti shikamoo mzee, itakuwa hujameza dawa. Mai, hebu sema ukweli. Haya, akiishi South inakuwaje na wageni si wanafukuzwa? Mwingine sema kikubwa hela tu ya mwanamke yote sio ngumu. Nini haka anaolewa nacho? Umbea umeuchesha mtu mpaka posti mwenyewe, siku zinapita ndio unaleta. Maanake ni kwamba amechelewa. Kimsingi ni kwamba Diamond pisi yake inaenda kuolewa na yule jamaa anayetoka kule South Africa. Kwa hiyo kimsingi anachelewa au vipi bana?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Maimartha ni kama alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini tayari bwana akatuwekea taarifa, na mimi nikaona anyway niweze kukutaarifu. Lakini pia mwingine akaja hapa akasema kijana mbona kama ni mzee, yani sio kijana, yani huyu ambaye unamuona yuko na Rita ni mzee. Mwingine akasema kwamba nilipenda hapo mwishoni kusema kwamba Diamond na cheti cha ndoa. Lakini pia kiachilia mbali na hivyo, mwingine akaja hapa akasema kwamba nini huyu anaolewa na nani? Huyo babake Rita bana, sawa. Mwingine akasema kwamba baba wa mtu ndo unaita nini kibwana wako, ila anaeleweka kuwa adabu mjinga. Mwingine akasema kwamba mbona umekasirika sana, njoo nikupe huyu, na nimekuchukua natakaje sasa, huna adabu. Mwingine akasema baki hapa, mbona unakimbia? Mwingine akasema kwamba nimeipenda au sio, nimeipenda sana hiyo taarifa kama anaolewa, manake tayari atakuwa anampumzisha Zuchu ambaye kwa namna moja ama nyingine Zuchu alikuwa hana raha kabisa, kwa sababu tunaona Zuchu pamoja na Rita walishawahi kupelekana hadi polisi, kwa sababu kimsingi Zuchu ni kama alikasirika sana, kwa sababu unaona kabisa mwanadada huyu alikuwa anaharibu furaha yake, na kimsingi akawa yuko karibu sana na Diamond, na tunaona jinsi ambavyo Diamond naye pia akaona kama anachafua image. Inaonekana swala hili likaenda kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo manake haruhusiwi kufanya interview na mtu yoyote yule, au vipi bwana? Yani haruhusiwi kufanya interview kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, hasa kuzungumzia mahusiano yake pamoja na Diamond. Hicho kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba amekatazwa kabisa. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona upande mwingine ni kwamba mwanadada huyu Rita kama atakuwa ameolewa basi atakuwa na furaha sana, kwa sababu kimsingi tunaona Zuchu aliolewa na Diamond, na baada ya kuolewa na Diamond inaonekana kabisa kwamba Diamond yuko na furaha. Kwa hiyo akaona kwa kuwa Diamond tayari ameshapata mke, basi inabidi atafute furaha kwa mtu mwingine kwa namna moja ama nyingine aweze kuolewa, kwa sababu heshima ya mwanamke ni iko kwenye ndoa, na kimsingi tunaona amejitahidi na kupata kwanza ni amempata foreigner, amepata mtu anayetoka nje ya nchi. Kwa hii pengine labda atakuwa ameweza kumjibu Diamond kwa kuwa umeshamua Zuchu, basi mimi nimeamua kuolewa na mtu kutoka South Africa. Lakini pia Diamond pia kule South Africa na watoto, kwa hiyo kama atakuwa amepata mtu kutoka kule South Africa, basi itakuwa ni rahisi Diamond kila anapoenda South Africa kukutana naye Rita. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.